Kwingineko ni kuwa watu sita wameripotiwa kufariki katika wadi ya Kangai huko Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga baada ya kubugia pombe haramu. Maafisa wa afya wamethibitisha kuwa mtu mmoja alifariki alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Kerugoya, huku wengine watano wakisemekana kuwa walifariki nyumbani kwa mujibu wa familia zao. Marehemu ni miongoni mwa kundi ambalo lilikunywa vileo katika baa ambayo inadaiwa kuhudumu kinyume cha sheria. Watu 11 walipelekwa hospitalini wakiwa na dalili za kutoona vizuri. Kati ya waathiriwa 11 waliopelekwa hospitalini, sita tayari wametibiwa na wanaendelea kupata nafuu.
Have had either no. We have also other informations from relatives and the family members, which we are yet to confirm, that they are saying that they had lost five other relatives who had taken this illicit brew, and it's that they died at their own residence, that is their own homes, and therefore they were taken to mortuary directly.
California sio mara yetu ya kwanza kuwa na yeye kwa kumkamata kwa sababu ya pombe haramu. Amekamatwa mara mingi kuanzia wakati niliingia hapa tumemkamata mara mingi, ameenda kotini na mara mingi kesi zinarudi zinatupwa kutoka kotini.
California Bar in Kangai Ward yenye nasikia ikisemekana walikuwa huko haijakuwa licensed. Tulifanya inspections na committee ikareject hiyo bar.
Watoto wetu utapeleka wapi? Tutaenda wapi? Tuambiwe mahali tutakaa. Hata Marura ilikwisha, hata papa ikwishe, Kangai pombe ikwishe.
Pombe kila saa, kila saa pombe. Kuna brother ako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi?